أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وبعد. Shekhe wangu, rafiki yangu na kipenzi changu Shekhe Abdallah Saif, shekhe wetu na rafiqu safar Shekhe Muhammad Abdi, pamoja na ujumbe niliongozana nao kutoka Dar es Salaam, wazee wa Mnang'ole pamoja na mama zangu na vijana, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ayuha nnas, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Enyi watu, enyi wanadamu, hakika sisi tumewaumbeni nyinyi kutokana na mwanamume na mwanamke, alafu tukawafanyeni ni makabila tofauti, ni mataifa tofauti. Malengo makubwa ni ili mjuane. Asili yenu ni moja, ni baba mmoja ambaye ni Adam. Asili yenu ni mama mmoja ambaye ni Hawa. Lakini makabila yenu ni tofauti, mataifa yenu vile vile ni tofauti. Falsafa yake na hikma yake sio mbaguane. Falsafa yake na hikma yake sio mtengane. Falsafa yake na hikma yake sio mvutane. La, hikma ya kuumbwa makabila tofauti na mataifa tofauti ni ili muweze kutambuana. Huyu ni Mnyamwezi, huyu ni Mgindo, huyu ni Makonde, huyu ni Mzaramu. Hikma kubwa na falsafa kubwa, mjuane. Kikao hiki tulichokaa, ambacho ni kikao malengo yake makubwa ni kwa ajili ya 40 ya mzee wetu aliyetangulia mbele za haki, ambapo ndani yake kumezalika kumwombea Mungu, ndani yake kumezalika kumtaja Mungu, na ndani yake kumezalika kikao cha kuzungumzwa maneno ya Mungu. Kikao hiki kinanikumbusha historia ya Waislamu mwambao wa Afrika Mashariki.
Kikao cha 40, mkusanyiko wa 40 unatukumbusha historia ya Waislamu wa mwambao huu wa Afrika Mashariki, ambapo kwa sababu ya kutokujuana, kwa sababu ya kukosekana taaruf, watu wengine wakaonekana ni wapya katika haya mambo. Vikao hivi, kikao kama hiki cha 40, kikao kama hiki cha kumkumbuka maiti au ndugu yetu aliyetutoka, kwa historia ya Uislamu wa Afrika ya Mashariki si vikao vipya. Na historia ya Waislamu wa Afrika Mashariki, nikizungumza Waislamu wa mwambao huu, wanajulikana ni madhehebu matatu. Wanajulikana watu wa kwanza ni Ahlu Sunna wal Jamaa, chini ya madhehebu ya Al-Imamu Shafi'i. Hiyo ndiyo madhehebu ya kwanza na ndiyo maarufu na ndiyo yenye watu wengi. Waislamu wa mwambao huu, ukianzia Somalia kule Kismayu, ukija mpaka ukifika mitaa yetu hii, utakuta kwamba madhehebu ya kisunna iliyotawala ni madhehebu ya Al-Imamu Shafi'i, Muhammad ibn Idris, pamoja na twarika zote zilizopo, lakini madhehebu yao ya kifiqhi ni Al-Imamu Shafi'i. Iwe ni twarika maarufu iliyotawala Tariqatul Qadiriya, iwe ni twarika zilizotokea chini ya mwamvuli wa Tariqatul Qadiriya kama vile Uwaisia au Razikia na twarika nyinginezo, lakini wote ni watu walioko chini ya mwamvuli wa Al-Imamu Shafi'i. Hiyo ndiyo madhehebu maarufu ya kwanza. Madhehebu ya pili ni madhehebu ya maibadhi, Al-Ibadhiya au Al-Abadha. Maibadhi ambao walitawala wakawa makao yao makuu ni mji wa Zanzibar, wakatawala mwambao huu. Madhehebu yao maarufu yalikuwa ni maibadhi, na leo mikoa mingi ya Tanzania athari ya maibadhi ipo. Madhehebu ya tatu ilikuwa ni Mashia, Shia Ithna Asharia. Kwa hiyo ukizungumza tarikhi na historia ya Uislamu, mwambao wetu huu unabeba historia ya madhehebu hizo tatu: Mashafii, Masuni, Maibadhi na Mashia. Madhehebu hizo tatu zimeacha athari zote, zina athari humu. Mashia wameacha athari nyingi, wapo na kuna athari zipo. Na historia yetu madhehebu hizo tatu, Masuni, Mashafii, Maibadhi na Mashia, historia yao ni watu wa kusaidiana, ni watu wamekaa vizuri. Hatuna katika historia ya Uislamu mwambao wa Afrika Mashariki ugomvi uliowahi kutokea kati ya Masuni, kati ya wanatwarika na maibadhi na Mashia, haijawahi kutokea. So hivyo tu ndugu zangu, wala hawajawahi kuonyesheana vidole, yule Shia, yule Suni, yule Ibadhi. Hatuna historia hiyo. Historia yetu imejengwa kwenye mrengo anaouzungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wa maasiyati rasul. Mashia, Masuni na Maibadhi katika historia ya mwambao huu wa Afrika ya Mashariki wamekuwa wakikaa pamoja, wakisaidiana kwenye mambo yote ya kheri, wakijengeana misikiti. Ni kitu cha kawaida kuupata msikiti wa Ahlus Sunna umejengwa ni Mashia, ni kitu cha kawaida kwa mwambao huu. Ni kitu cha kawaida kuupata msikiti wa Maibadhi umejengwa ni Shia, ni kitu cha kawaida. Sasa nataka niwaambie kubwa zaidi, ni kitu cha kawaida historia yetu ya mwambao huu kuwapata Mashia wakisaidia madrasa zetu za Qur'an. Ni kitu cha kawaida kuwapata Mashia kihistoria humu wakiwasaidia ndugu zao Ahlu Sunna maulidi. Mashaallah, alhamdulillah, sisi huku watu wa tariqa maulidi yetu lazima yawe na pilau nzuri, pilau nzuri yenye nyama nyingi, na yote ni kwa sababu ya mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Pilau hii tunapoipika tunakusudia kwamba thawabu hizi za chakula zimfikie Mtume Muhammad. Jambo zuri la kufurahisha. Historia yetu inaonyesha hivyo, ataawun. Na kilicholeta mahusiano yetu kuwa mazuri ni nini? Litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Kile kitendo cha kujuana, hawa ni ndugu zetu Mashia, hawa ni ndugu zetu Maibadhi, hawa ni ndugu zetu Ahlu Sunna. Watu wameishi mwambao, hakuna kunyosheana vidole. Suni anaondoka anakwenda kwenye nyumba ya Shia, anapeleka posa. Shia anapokea posa, anaisoma hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha atakum man tardawnahu khuluquhu wa dinahu fazawijuhu, akiwajilieni mtu ambaye mnamridhia dini yake, ana dini, ana tabia nzuri, muozesheni. Kama hamkulifanya hilo, mtaleta fitna na uharibifu mkubwa. Posa hizi zilikuwa ni kwenye nyumba za Mashia, Masuni na Maibadhi. Historia yetu hiyo. Maulidi zetu wakihudhuria Mashia, Masuni, Maibadhi, maulidi moja. Madhehebu hizi tatu ndiyo tulizoziona, hatukuziona zikigombana, hatukuziona zikikhtalifiana, wala hatukuziona zikinyosheana vidole. Huyu kafiri, hatukusikia neno kafiri. Sheikh Abdullah, sawa sawa.
Naam, kweli kabisa.
Hatukusikia neno kafiri, kuonyeshewa kidole ibadhi, kuambiwa kafiri, hatukuwahi kulisikia. Wala hatukuwahi kusikia kuonyeshewa Shia kafiri, hatukuwahi kulisikia. Wala hatukuwahi kusikia watu wa twarika kuambiwa hawa ni watu wa bid'a. Wala dhikrullahi Akbar. Dhikri, kumtaja Mungu ni jambo kubwa. Hatukuona mashia wala maibadhi wakiwanyoshea vidole watu wa tariqa wakiwaambia nyinyi ni watu wa bid'a. Hatukusikia wala neno bid'a, lam nakun naarifuha aslan. Neno la bid'a tulikuwa wala hatulijui. Neno khurafi, hawa ni makhurafi hawa, hili neno tulikuwa hatulijui. Ndugu zangu, haya yote yalikuja baada ya kuingia gurupu la watu wanaoitwa mawahabi, na wana alama zao na wana ishara zao. Nitataja baadhi ya alama zao nzuri, alama zao za kimaneno na kivitendo. Naanza na alama za kivitendo. Alama zao za kivitendo, hupenda kunyoa vipara na huvaa suruali iliyokatwa, suruali iliyopanda juu, au kanzu kipande imepanda juu, imepanda sana, mguu wote uko wazi unaonekana, na kile inavyopanda juu ndio unavyoonekana wewe ni mcha Mungu zaidi. Kwa hiyo wanawaita wakata suruali, kanzu alafu na kizibao juu, joto kali, pamoja na hayo kizibao kipo juu, na wakati mwingine bakora, na wakati mwingine mswaki, kipande cha mswaki mdomoni barabarani, na ndevu nyingi za ovyo ovyo ambazo hazijapangiliwa. Ndevu toba ni sunna, bali ndevu ni lazima kwa sisi mashia, haturuhusiwi kuzinyoa, kuzitoa moja kwa moja, lakini zinakuwa na mpangilio, zinapangiliwa. Alislamu nadhif fatanadhafu fa innahu la yadkhulu ljannata illa nadhif. Ni dini safi. Uislamu unapenda usafi, nadhafa. Haingii peponi isipokuwa mtu safi. Kwa hizi ni ishara zao, wakata suruali. Lakini hawakuishiria wakata suruali na hayo tu. Sasa wana alama zao za kimaneno. Alama zao za kimaneno zipi? Kwanza, kazi yao ya kwanza kukufurisha watu, watu wa twarika makafiri, maibadhi makafiri, hakuna mtu aliyesalimika na wao. Watu wa twarika makafiri, maibadhi makafiri, mashia makafiri, watu wa maulidi makafiri. Bali waliporudi masomoni humu mwetu, mashehe wetu wote walikuwa makafiri. Kwa hiyo ndugu zangu, mwambao huu umejua kusaidiana na umoja ndiyo asili yetu. Walipoingia mabwana hawa ndio waliokuja kuanza kutugawa. Tukajua kuna neno kafiri, tukajua tuna neno bid'a, tukajua tuna neno mushrik. Wasilatu Shafi ni tawassul maarufu inasoma mwetu humu. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya ghauthahu. Anayesoma tawasuli hii ni nani? Ni mushrik. Kwa hiyo haya maneno mushrik, kafiri, mtu wa bid'a, khurafi, mashia, masuni, maibadhi hawakuyajua katika historia ila baada ya kuja hawa mabwana. Ndugu zangu, Uislamu yuwahid wala yufarriq. Uislamu unakusanya watu, haugawi watu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, hakuja na kazi ya kuwagawa watu, si kazi yake hata siku moja. Katika vitu alivyopambana navyo Mtume ni kuondoa matabaka na watu kugawanyika. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, liajli an tataarafu. Hivi ndiyo slogan ya mtume hii, kwamba pamoja na kuwepo makabila na rangi tofauti, msije mkagawana kwa hayo, la, ili mjuane. Hii ndiyo hikma kubwa na haya ndiyo matakwa makubwa, litaarafu, bas si mbaguane. Lakini gurupu hili lilipokuja, lilichokifunza kwa watu ni kuwagawa watu. Sisi tulikuwa kwenye mwambao huu, Waislamu wa mwambao huu asili yao ni kumpenda Mtume Muhammad, mapenzi ya hali ya juu, mapenzi ya kupita kiasi, na wanayo haki ya kumpenda Mtume. Wampende nani? Mtu ambaye kumpenda kwake, ili uwe Muislamu lazima umpende Mtume zaidi ya baba yako, zaidi ya mama yako, bali zaidi ya nafsi yako. Mwambao huu ndivyo ulivyokuwa, mapenzi ya Mtume ya hali ya juu. Lakini Uislamu wetu, madhehebu zilizokuwepo humu hazikuishilia tuna kumpenda Mtume, zilikuwa zikiwapenda masharifu. Ndivyo sivyo, Sheikh Abdullah?
Ni kweli kabisa.
Humu mwetu humu masharifu, heshima na adabu waliokuwa wanapewa sio ya kawaida. Kwa nini mpaka leo hii?
Mpaka leo.
Kwa nini? Kwa sababu masharifu ni watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad.
Qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Watu wa mwambao hii aya wanaijua. Mtume alipowaambia maswahaba na Waislamu kwamba sitaki malipo yoyote, ninachokitaka ni nini? Ni kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume, mawadda fil qurba, kuwapenda familia ya Mtume. Mwambao huu ni watu wanaompenda Mtume, hawakuishilia hapo na nyumba ya Mtume. Masharifu hishma wanayopewa si heshima ya kawaida, ni heshima kubwa. Ndivyo Uislamu wa huku. Baba zangu na mama zangu, kwa mara ya kwanza tumeanza kuelezwa kutowapenda masharifu na kutowajua masharifu, bali na kupingwa usharifu wenyewe, kwamba hakuna usharifu bwana. Na tukaja tukafundishwa hadithi huku, tukaambiwa asharifu man sharafa nafsahu, hakuna usharifu bwana. Wewe ukiswali swala zako tano ukiwa mcha Mungu na pia ni sharifu. Kwa hiyo na wao pia masharifu. Kwa hiyo gurupu hili ndilo lilikuja likatuambia masharifu hakuna, lakini asli ya Waislamu, Mashia, Masuni, Maibadhi wanaheshimu masharifu. Sasa angalia ule umoja tuliokuwa nao katika historia ya Uislamu wetu. Maimamu wa Kishia wote ni masharifu. Mashia wao baada ya Mtume Muhammad, Uislamu wao wanauchukua kutoka kwa Ahlul Baiti, yani kwa masharifu kutoka kwa Mtume ndio wanapokea wao, kwa sababu masharifu ni waheshimiwa, ni watu wa daraja la juu, ni watu waliotoharishwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtaikumbuka hadithi maarufu Mtume alipochukua jishuka akawafinikiza Ikawashukia aya ya kuwataharisha, hakika Mwenyezi Mungu anataka kuwaondosheeni aina zote za uchafu na mapungufu. Watu hawa ni wale watu wanaoitwa masharifu, Sayyiduna Ali, Sayyiduna Al-Hasan, Sayyiduna Al-Husain, Fatimatu Zahra binti ya Mtume na Mtume mwenyewe. Ikashuka aya ya kuwataharisha, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
محمد وآل محمد.
Kwa hivyo mashia hawakuishilia tu na kuwapenda masharifu ambao wanapendwa ni madhehebu zote. Mashia wakawa wanawafuata na masharifu wanasemaje? Ali amemsikia Mtume anasemaje? Baada ya Ali, Hasan amemsikia Ali amesemaje? Ali kutoka kwa Mtume, mpaka kufikia maimamu 12. Amirul Mu'minin Ali, Hasan ibn Ali al-Mujtaba, Husain ibn Ali al-Shahid, Ali ibn al-Husain Zainul Abidin, Muhammad ibn Ali al-Baqir, Jaafar ibn Muhammad as-Sadiq, Musa ibn Jaafar al-Kadhim, Ali ibn Musa al-Ridha, Muhammad ibn Ali al-Jawad, Ali ibn Muhammad al-Hadi, Hasan ibn Ali al-Askari, Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wa salamuhu alayhim.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
Hawa ndiyo maimamu wa Mashia, na wote ni masharifu na wote ni waheshimiwa kwa Waislamu wote. Nani atanyanyua kidole aseme yeye hampendi Sayyidina Ali karramallahu wajah? Nani? Nani ataswali swala tano katika swala yake asiseme kwenye tahiyatu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad? Nani atakaa tahiyatu aseme maneno haya?
Kama hajasema salawat.
Nani atakaa kwenye tahiyatu asiseme Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad? Hao alu Sayyidina Muhammad wakichwa wao ni Sayyiduna Ali, na hawa niliyowataja 12 kwa ujumla, hawa ndiyo maimamu ambao Mashia Uislamu wanauchukua kwao baada ya Mtume sallallahu alayhi wa ali kuondoka duniani. Ni waheshimiwa. Sasa nataka nikuambie haya madhehebu matatu yalivyokuwa historia humu mwetu. Sasa unajua Ahlus Sunna nao walimu wao ni akina nani? Walimu wao maimamu, wala nisiende mbali, nibakie tu kwa Alimamu Shafii. Alimamu Shafii walimu wake waliomsomesha ni watu waliosoma kwa maimamu wa Kishia. Naomba salawatu.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Katika watu waliomsomesha Alimamu Shafii ni mwanawazuoni mkubwa anayeitwa Wakia. Shakautu ila Wakii sua hifdhi faarshadani ila tarki almaasi wa anba'ani bi anna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi. Maneno ya Imam Shafi anamlalamikia mwalimu wake, Maneno haya yapo kwenye vitabu maarufu vinavyosomeshwa mwetu humu Lindi, Mtwara, vimejaa Taalimu lmutaallim.
تعليم تعليمنا.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Mashekhe wetu zamani huendi madrasa hawakukubali kitabu cha kwanza kusomesha Taalimu lmutaallim. Haya ni maneno yako kwenye taalimu. Huyu ni mwalimu wa Alimamu Shafii. Sasa uliza mwalimu wake ni nani? Mwalimu wake ni Sayyiduna Jaafar ibnu Muhammad As-Sadiq Al-Musaddaq salawatullahi wasalamuhu alayhi.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Jaafar Sadiq huyu ni imamu wa sita katika maimamu wa Mashia. Nachotaka kusema, nataka niseme hivi, ukaribu wa ushia na usuni si ukaribu tu wa dini, si ukaribu tu wa kimadhehebu, la, ni ukaribu kwamba mwalimu shekhe wa ahlu sunna aliyewasomesha mashekhe wa kisuni, imamu wa kisuni ni shekhe wa kishia. Huyo ni mwalimu wake mmoja Imam Shafi, na ana walimu wengine nao vile vile wamesoma kwa Sayyiduna Jaafar Sadiq. Ndugu zangu, leo anayekuja akanyoosha kidole kwa mashia, wale mashia, huyo haitambui historia yetu mwambao huu wa Afrika Mashariki. Malezi yetu ni kumpenda Mtume, ni kuwapenda masharifu na kizazi cha Mtume. Mapenzi yetu ya kumpenda Mtume humu mwambao huu ndiyo yaliyotupelekea tukafikia mahala Mtume alivyoingizwa kwetu. Tulifikia mahala na mpaka leo alhamdulillah bado kwenye mikoa yetu humu ya Lindi, Mtwara, unapata haya maneno bado yapo. Tanga Tanga ndio yanaanza kusambaratika na kumalizika, sijui Unguja kule na Pemba. Bado katika mwambao wetu tunayo moja moja. Sisi unapoangusha kitu utasema Hamadi au utasema Mtume simama. Ni malezi ya humu, malezi ya kumpenda Mtume ndiyo malezi yetu. Mtume simame, yani Mtume simama uniombee kwa Mungu anisaidie kwa hilo nikuta, ndio maana yake. Tunapoangusha kitu kisema Hamadi, yani maana yake ya Muhammad, ewe Muhammad simama, njoo uniombee kwa Mungu aniondolee kitu changu kimeanguka, kimevunjika. Ha. Kwa nini mapenzi haya? Nataka niwape siri kubwa leo hapa. Kwa nini Sheikh Abdallah mapenzi haya yalikuwa yapo katika jamii ya Kisunna? Yalikuwepo kwa sababu ndani ya jamii ya Kisuni masuni walikuwa wanaishi na mashia jamban bijam, kwa pamoja, kwa sababu malezi ya kumpenda Mtume kwa kiwango kikubwa kwa mashia hayajaondoka, yapo na hayataondoka ila yaumil qiyama. Na moja ya chuki kubwa zilizoko kwa mashia ni kwa sababu mashia wanampenda Mtume Muhammad kupita kiasi, na wala hawasikii kitu kwa Mtume, hawasikii kitu. Wakilisikia jina la Muhammad, wawe katika swala, wawe usingizini, wawe popote, mashia wanachokifanya ni kumswalia Mtume. Mswalieni Mtume.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ndiyo maana ukapata mila zetu humu ni mila za kumpenda Mtume, kwa sababu tulikaa na masharifu. Masharifu walikuwa wanampenda Mtume. Mashia wanawafuata Ahlul Baiti, masharifu wanampenda Mtume na kizazi chake. Si mapenzi hayo tu, sisi tulikuwa humu mwetu, siku ya ukisharuzukiwa mtoto, awe ni mtoto wa kike Awe ni mtoto wa kiume, siku ya kumtoa nje mtoto na kumnyoa nywele zake, iwe ni 7 iwe ni 40, alikuwa mtoto hatolewi ila kwa nini? Kwa maulidi ya kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Kwa nini mahaba haya ya mtume yalikuwa hivyo? Ni kwa sababu mashia wapenzi wa mtume, ahlusunna na watu wa twarika wapenzi wa mtume walikuwa wakiishi kwa pamoja wote wakimwenzi mtume na ahlul bait. Ubid'a wa haya unayoyasikia yamekuja juzi na jana, na mabwana hawa wanaokata suruali. Ilikuwa miji yetu hii, mama anapomaliza eda ya kufiwa, ha? Kuna siku inaitwa siku ya kuzuru. Siku ya kuzuru, mama anatolewa nje kuzuru. Kinachoongoza maisha yake ya nje ni kumswalia Mtume Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndivyo madhehebu zilizokaa huku, masuni, mashia na maibadhi. Hatukuwahi kusikia haya ni bid'a, ni haram, ni khurafi. Haya hayaja kuwepo wakati wa mtume wala salaf saleh. Lakini sijui kama wanamjua mtume vizuri. Lau wangemjua mtume wasingelikuja wakatuambia kwamba mtume ni mwanadamu kama wao, ni mtu kama wao. Innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Mimi ni mwanadamu kama mimi, kama nyinyi bwana. Mimi ni mwanadamu kama nyinyi. Tofauti yangu na nyinyi, mimi ninapata wahai basi, lakini vitu vyote tuko sawa tu. Tulikuja tukaambiwa hiyo ndiyo tauhid, wa fil haqiqati wal waqi kana dhalika hadmu tauhid. Tulikuja tukaambiwa hayo ndio tunafunza tauhid, kumbe ilikuwa ni kuivunja tauhid. Tauhid ni kumpenda mtume. Sasa kama tofauti ya mtume na sisi ni wahai, mbona nyuki anapata wahai vile vile? Wa auha rabbuka ila nahli anittakhidhi min aljibali buyutan wa min ashajari wa mimma ya'rushun. Huu ni wahai wa nyuki. Mungu anasema auha, Mungu akampa wahai nyuki. Sasa ukisema Sayyiduna Muhammad na sisi hakuna tofauti, ni wahai, nyuki vile vile anapata wahai. Kama tofauti ya mtume na sisi ni wahai, Maryam vile vile amepata wahai. Ya Maryam, inna Allaha astafaki wa taharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Ya Maryam uqnuti li rabbik wasjudi warka'i. Wahai huo kwa Maryam. Wahuzzi ilayki bijid'i nakhla tusaqit alayki rutaban janiya. Huu ni wahai kwa Maryam. Sasa Maryam na mtume hakuna tofauti. Maryam anapata wahai na mtume anapata wahai. La, si hivyo mnavyosema kwamba Muhammad na sisi ni sawasawa. Hadithi ya Jabir maarufu iliyotajwa kwenye vitabu vya Waislamu, Jabir anapewa maelekezo ni mtume, anaambiwa Jabir, inna Allaha khalaqa qabla al-ashyai nura nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama min nuri. Swali ni mtume.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Jabir anaambiwa maneno hayo. Wewe unasema Muhammad ni sawa sawa na sisi. Jabir bin Abdullah al-Ansari anaambiwa na mtume, ya Jabir, Hakika Mwenyezi Mungu ameumba kabla ya kitu chochote nuru ya mtume wako Muhammad, kutokana na nuru yake. Kwa hiyo vitu vyote vilivyoumbwa baadaye ni baada ya nuru ya mtume kuumbwa, na vyote vimefaidika na nuru ya Mtume Muhammad. Na ndiyo maana mwenye Nabahani akasemaje? Laulahu ma kunna wala baqina, katika tawassul. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
محمد وآل محمد.
Lau si yeye, ma kunna, tusinge kuwepo hapa duniani, wala baqina, wala tusingesalia. Tuwepo kwa sababu gani? Kwa sababu nuru yake ndiyo nuru iliyoombiwa kila kitu. Bado Muhammad ni kama mimi na wewe. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi,
محمد.
anatoka zake Makka, anakwenda zake Madina, anafika kwenye mji unaitwa Qudaid. Mtume na watu wake wanasikia njaa, anakwenda kwenye nyumba moja ya mzee mmoja anaitwa Ma'bad. Anafika pale nyumbani, anampata mama mmoja anaitwa Ummu Ma'bad. Anauliza, jamani, hakuna chochote chakula hapa? Ummu Ma'bad anamwambia hamna chochote hapa, kuna kambuzi tu hako kagonjwa, kana upele upele, kameshindwa kwenda kwenye malisho. Mtume anasema nionyesheni kambuzi nikaone. Eh bwana, mwangalie mtume hapa. Alafu niambie mtume ni kama mimi na wewe. Mtume anaonyeshwa kambuzi, anakaona kambuzi kweli kamekonda, hakiwezi kwenda kuchunga. Mtume anakagusa kambuzi kiwele, anakagusagusa, anakagusagusa. Billahi alaika, mkono wa mtume sallallahu alayhi wa ale ni mtume wa baraka, ni mtume una hishma, ni mkono una hishma, ni mkono una hadhi. Anagusagusa kiwele, kiwele kinaanza kujaa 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 kujaa. Kambuzi kalikokonda, kiwele kimejaa maziwa. Leteni vyombo. Mtume anakamua maziwa, vyombo vinajaa, masahaba wanakunywa mpaka wanashiba maziwa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
محمد وآل محمد.
Maziwa yanabakia, yanajazwa kwenye vyombo. Mtume anashiba na masahaba wanaondoka zao. Abu Ma'bad anarudi, anakuta maziwa, anambia mkewe Umu Ma'bad, mama yake Ma'bad, haya maziwa mpata wapi? Bwana, mpita mtu mtakatifu hapa, amekagusagusa kambuzi kameanza kujaza maziwa, ndo maziwa wamekunywa, mengine amebakia. Nimesikia kuna mtu huko Maka ni mtu mheshimiwa, na kwenda kumtafuta huyo nimfuate dini yake. Mswaleni Mtume. Kisa hiki mwenye Barazanji, na nyote mnajua Barazanji hapa, watu wa Lindi, Barazanji maarufu, anakizungumza hiki kisa, wa marra biqudaidin ala ummi ma'badin al-khuzaiya wa arada lahman au labanan, mpaka mwisho. Bado huyu Sheikh Nuhu ni mtu wa kawaida kama mimi na wewe, innama ana basharu mithlukum. Na ndiyo maana mashia na masuni, mwambao huu wetu sisi, heshima ya mtume ilikuwa ni ya hali ya juu, na hatukusikia akivunjiwa heshima ila baada ya kuja watu hawa. Grupu hili hatari sana. Sisi mwambao wetu huu ilikuwa hata penye kifo, siku ya kuondoa matanga, siku ya tatu ya kuondoa matanga, siku ya kesa, matanga yetu yataondolewa kwa kumswalia Mtume Muhammad.
Ndivyo walivyokaa masuni na mashia, mapenzi ya Mtume na masharifu na Ahlul Bait. Si hivyo tu, tulikuwa tuna ziara humu mwetu sisi Mpaka leo zipo, mashaallah, ziara za kwenda makaburini, ziara za kuwazuru masharifu, za kuwazuru wanawazuoni na mara nyingine hata wazazi wetu.
Naam, mpaka leo.
Ziara hizi zinaongozwa wakati mwingine ni dufu na kasida za kumsifu Mtume Muhammad. Ndivyo tulivyoishi mashia na masuni humu. Lakini kubwa zaidi tulikuwa na hauli. Sawa sawa, Sheikh Abdullah.
Naam.
Tulikuwa na hauli, hauli kubwa tulikuwa nayo ya Sheikh Hassan bin Amir Ashirazi.
Naam.
Tulikuwa na hauli kubwa za kina Habib bin Umar, Habibi Umar bin Sumait. Hauli kubwa tulikuwa nazo za kina Sheikh Ramia. Hauli kubwa za kina Sheikh Ayub ibn Khamisi Al-Kamadhi. Hauli kubwa tulikuwa nazo za kina Sheikh Mudhhir, za kina Sheikh Muhammad Ayub na mashekhe wengine wengi. Sasa virozo na maajabu mashekhe katika hauli hizo hazimaliziki mpaka atajwe na aswaliwe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini haya yote kwa nini? Ni kwa sababu mashia wapenzi wa Mtume, Ahlu Sunna wapenzi wa Mtume wameishi kwa pamoja katika mwambao huu, na kama nilivyosema, hawakuwahi kuonyesheana vidole, hawakuwahi kugombana, wakifanya kazi kwa pamoja, wakishirikiana katika mambo yao. Tulikuwa sisi na tahalili. Tahalili hizi ukizisoma kwa makini nazo hazimaliziki mpaka aswaliwe Mtume Muhammad. Kwa mambo yetu yote sisi Uislamu wetu ulikuwa ni Mtume. Mtume ndiyo anayetukontroli kila kitu, Mtume. Na ni haki yetu, kwa sababu lazima tumpende kuliko nafsi zetu. Sintosahau misikiti yetu baada ya swala ya asubuhi humu, tukimaliza kuswali swala ya asubuhi tunamswalia Mtume na ahli baiti wake. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, mpaka jua litoke, ndio tunarudi majumbani kwenda kunywa kahawa. Tukimaliza swala ya alasiri hatutoki haraka msikitini mpaka tupeane mikono kwanza kwa kumswalia Mtume, ndiyo tumalize tuondoke turudi majumbani. Ama ndugu zetu mashia wao swala zote tano wanazoziswali kila siku baada ya kumaliza wao maisha yao mpaka leo ni Mtume tu. Hiyo swala yao yote imegubikwa ni kumswalia Mtume, ambacho utaona Mtume anavyopendwa na mashia na masuni aina moja, na ni watu wamekaa pamoja kwenye mwambao huu. Hadhara zao, hadhara za kisunna humu mwetu, hadhara za kishia zimegubikwa ni neno mswalieni Mtume. Leo neno linafutika hili.
Badala yake tumeletewa maneno mengi tu. Leo vikao vyetu na hadhara tunaambiwa semeni, sio mswaleni mtume, takbir. Sijasema takbiri ni haramu au haifai, inafaa. Lakini kwa nini hii mswaleni mtume iondolewe? Takbir sawa, takbir Allahu akbar sawa sawa, lakini hii mswalieni mtume kwa nini iondolewe? Kwa nini ife? Kwa nini mswalieni mtume iondolewe? Kwa nini isambaratishwe? Hizi ni njama. Kwa hiyo ndugu zangu, haya yote niliyoyataja haya leo ukiyaona yanafutika ni njama zinazofanywa na hili gurupu jipya lililoingia kwenye miji yetu na nchi yetu. Malengo yake makubwa ni kutaka kuwawekeni mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na mkashakuwa mbali na Mtume, mtambue ya kwamba mshakuwa mbali na Ahlul Bait na kizazi cha Mtume. Mkishakuwa mbali na Mtume, mtambue ya kwamba mshakuwa mbali na Uislamu wa Mtume. Hilo mlitambue kwa makini, msije mkaghurika na maneno yao ya kuvutia. Maulidi ni bid'a, talaqini ni bid'a, khitma ni bid'a, arobaini ni bid'a, halili ni bid'a, karamu ni bid'a, tawassuli ni bid'a, kuzuru makaburi ni bid'a, kuweka kikuta kwa ajili umkumbuke mzee ulipomzika ni bid'a. Kila kitu bid'a. Maneno ukiangalia juu mazuri, na watakuambia kwa lugha nzuri tu, hayakuwepo wakati wa Mtume. Na kwa sababu wengi wetu hatujasoma kisawasawa kindani, tunaona kwamba ni kweli jambo kama halikuwepo wakati wa Mtume halifai. Haya madafu yalikuwepo wakati wa Mtume?
Wala
Madafu hayakuwepo.
wala embe.
Maembe pia hayakuwepo. Sasa leo kuna mtu anatajara akasema kwamba maembe ni haramu, sababu ya kuwepo wakati wa Mtume wala wakati wa salaf saleh. Khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum wala akharuna aradhil. Bora ya karne nzuri ni hii karne yangu. Karne ya Mtume na masahaba kulikuwa hakuna madafu. Haya, leo nyanyua kidole sema madafu ni haramu. Kwa hivyo napenda nitoe tahadhari hiyo. Tahadhari hiyo nikiitoa, mujue ndugu zenu, historia yenu inasema mmekaa vizuri, Ahlusunna, Mashia na Maibadhi. Historia inasema hivyo, mmekaa vizuri, na mengine mengi ambayo mnashirikiana. Leo Mashia hapo nyuma na leo, mimi nashangaa wale watu wanaoishiria vidole kwamba Mashia si wenzenu. Mimi nawashangaa leo Mashia katika hadhara za maulidi za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama wako mstari wa mbele na Ahlu Sunna. Leo hapa Tanzania, sizungumzi hapo kale, nasema leo hadhara za maulidi, hadhara za kitwarika, hadhara za dhikri, Mashia na Masuni wako mstari wa mbele kumswalia Mtume na kwenye kufanya dhikri. Sasa wanachokifanya Mashia ndiyo historia ya Uislamu wetu. Leo anapokuja mtu akasema Mashia si wenzetu, msikae nao kwenye maulidi, huyo ndio anakuja na dini mpya.
Yatina bidinin jadid la yaarifuhu al-aba wala yaarifuhu al-ajdad wala yaarifuhu al-amjad. Huyu anakuja na jipya shekhe. Mashekhe waliozikwa ardhi hii wakifufuliwa, masharifu waliozikwa ardhi hii wakifufuliwa, wakiyasikia maneno hayo watashangaa, kwa sababu walimu wao walikuwa ni Shi'atu Ali Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Zafa, maulidi kawaida anakuwa na zafa sawa sawa, eh? La kumwenzi mtume na kumdhihirisha mtume barabarani. Mtume atolewe nje, si masikitini tu abakia. Mfungo sita tunamtoa barabarani. Ndiyo falsafa ya zafa hii. Mtume atolewe barabarani, anadiwe kule barabarani, watu wajue leo amezaliwa mtume, watu waelewe leo kuna kitu si cha kawaida. Zafa hizo ndugu zangu, historia ya mwambao wetu wameshirikiana Mashia, Masuni, Maibadhi. Ndio historia yetu. Sasa leo anapokuja mtu akasema hao si wenzenu, Mashia hao kaeni nao mbali, huyo hajaielewa historia ya Uislamu wala historia ya mwambao huu wa Afrika Mashariki, hajaielewa. Aje asome tumsomeshe, aje apige magoti tumsomeshe.
Tanzania hapa.
Ataanza hapa.
Tanzania hapa.
Zafa za ndugu zetu Ahlusunna kuna madufu. Mashia na wao kwenye maulidi yao na zafa zao kuna madufu. Bado mashia si wenzenu. Kwa hiyo Waislamu tuwe makini, lakini historia yetu inaonyesha mashia, masuni, maibadhi ndio tuliokuwepo Waislamu ambao huu, na wala hatukujuana na wala hatukujua kubaguana, kunyosheana vidole na kubughudhiana. Lakini niseme vile vile kitu muhimu kizuri tu, mashia, masuni, maibadhi, kwa nini wagombane? Dinuna wahidun, dini yetu sote ni moja. Sunni anasema mimi dini yangu ni dini gani? Ni al-Islam. Shia anasemaje? Wewe Shia dini yako ni dini gani? Anasema dini yangu ni al-Islam. Haya, lipi la kugombana? Ma dinuk? Al-Islamu dini. Uislamu ndiyo dini yangu. Hakuna Sunni anayenyanyua kidole akasema ana dini nyingine isiyokuwa Uislamu. Hakuna Shia anayenyanyua kidole akasema dini yake sio Uislamu. Sunni, Shia, kila ananyanyua kidole anasema dini yake ni Uislamu. Shia na Sunni wote wanakubaliana kwamba Uislamu lazima uwe na nguzo tano muhimu. Hiyo ndio mtazamo wa Mashia, ndio mtazamo wa Masuni. Na nguzo hizi unapokuwa nazo wewe ni Muislamu. Hatukujua nguzo ya sita, hatukujua nguzo ya saba, ndio zinazosomeshwa kwenye madarasa zetu humu.
Na ndiyo hizo hizo za Mashia, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Shia anasema ashhadu an la ilaha illa Allah, Suni anasema ashhadu an la ilaha illa Allah, Mungu ni mmoja. Shia anasema wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, nakiri kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu. Ndivyo hivyo hivyo wanavyosema Masuni, wanavyosema Mashia. Haya, lipi la kugombana na kunyosheana vidole na kufurishana? Kafiri si Muislamu. Hii tunapata wapi? Kwamba kumbe nguzo yetu ni shahada ya mtume pamoja na ya Mungu. Hilo la kwanza. Kwa hivyo Mashia wanajifaharisha kwamba mtume wao ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ahlusunna nao wanajifaharisha kwamba mtume wao ni Muhammad. Kwa hiyo kumbe mtume wetu ni mmoja, Mungu wetu naye ni mmoja. Lakini Masuni, nataka niwaambie nyinyi pamoja na Mashia, hata hizo sifa za Mungu ni moja. Mashehe wetu humu wametusomesha kwamba Mwenyezi Mungu, Mungu tunayemwamini sisi, la makana lahu, sawa sawa, wala jihata lahu, sawa sawa. Mungu wetu la makana lahu, hana mahala. Huwa ma'akum aina ma kuntum, popote mlipo Mungu yupo. Hivi ndivyo walivyotufunza akina Sheikh Muhammad Ayub Al-Kamadhi, ndivyo walivyotufunza, na hivi ndivyo walivyotufunza maraji wa Kishia, wametufunza hivyo. Angalia, kumbe hata sifa za Mungu Mashia na Masuna wako pamoja. La makana la wala jihata la, wala hana upande. Mungu yuko kaskazini au yuko magharibi. Na mwenyewe Amirul Muwahhidin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
Muhammad wa ali Muhammad.
akasema maneno mazuri na maneno makubwa na maneno muhimu katika hutuba yake ya tauhid. Waman qala alama